Hapa na unaumwa. Amen. Sio ni ushuhuda. Tuko hapa na hakuna mwenye anaumwa, na si lazima uje kanisani kwa kuwa ati unaumwa. Kuja kanisani ukiwa mzima, uwe wewe ndio wa kuombea wale wanaumwa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uwe ndiwe wa kuombea wale wanaoumwa, maana kuwekelea mkono ni kwa kila aliyeamini, mwenye ameokoka na kuamini, huyo ana uweza wa kuwekelea mgonjwa mkono na apone. Amen. Si wewe unajiombea ukiwa na shida na unapona? Unajiombea na unapona. Ikizidi unapigia pasta. Kwa nini? Ndio maana tuko tuweze kusaidiana, kwa sababu Biblia inasema two are better than one. Tukishikana mkono tunaomba, tunafukuza 10,000. Wakati wewe ulikuwa unajaribu kufukuza hiyo 1,000 na ikalete shida, tunashikana mkono na tunafukuza hiyo 10,000. Amen. Kwa hivyo ni furaha yangu pia kuwaona nyote mko wazima. Bwana akawatende mema. Amen. Wacha tuombe, tusimame. Baba, katika jina la Yesu ninasema ni asante. Ninakushukuru kwa sababu ya nafasi hii ambayo umetupatia Bwana. Asante kwa neno lako. Mungu wa mbinguni, tumejifunza kwamba tusijichanganye, ila tukaeleweke na tukawe na ushuhuda popote pale tulipo, tuwe ni maofisini, iwe ni nyumbani, iwe ni katika biashara zetu, iwe ni vikao na mikutano yoyote ile. Bwana, ukatuweke alama wakaweze, ili tukaweze kutambulikana sisi ni akina nani, mahali ambapo Mungu wa mbinguni hatuwezi, wewe unaweza. Mahali ambapo hatuwezi kuvuka, wewe utatuvusha. Mungu wa mbinguni, tupiganie hata mchana wa leo. Asante kwa afya za watoto wako, kila mmoja akiwa mzima, na hata yule ambaye hayuko hapa na ameshindwa kwa njia moja au nyingine, pengine mahali yuko anaumwa, ninatuma neno la uponyaji, ninatabiria uponyaji, ninatabiria uponyaji mahali yuko, ambaye ameshikika ama amebanwa na magonjwa ama ameshikiliwa na kitu ambacho Mungu wa mbinguni kinataka kumtenganisha na Mungu wake. Kwa jina la Yesu, roho ya kuteka nyara wateule, roho ya kushika akili watoto wa Mungu, ninaikamata kwa jina la Yesu Kristo. Ninawatenganisha na kila roho ya kuwanasa, ninawatenganisha na roho ya mizimu, ninawatenganisha na madhabahu ya kichawi ambayo huja na kunasa akili za wanadamu. Maandiko yanasema mwizi aji ila kwa kuiba, kuua na kuharibu. Kila akili iliyotekwa nyara ambao ni ya watoto wa nyumba hii na ambao si wa watoto wa nyumba hii, wanaohusiana na familia zetu, wanaohusiana na nchi yetu, walioshikwa mateka na nguvu za giza, maroho ya kishetani, uchawi wa Illuminati na Freemasons, ninashika mateka, ninawatangazia uhuru, wakaachiliwe, wakafunguliwe, walionasa na nguvu za kichawi, walionaswa na mawakala wa kichawi, mawakala wa shetani, ninawatangazia kufunguliwa, ninawatangazia uhuru. Walio wagonjwa wakapone mahali walipo, walionaswa akili kwa kurushiwa wazimu wakafunguliwe mahali walipo, kwa jina la Yesu Kristo. Nawatangazia kufunguliwa, nawatangazia uhuru, nawatangazia kuwa na afya nzuri katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunaombea famili zetu kule waliko, ambao wanafaa kuwa hapa pamoja nasi lakini hawakuwa. Tunawatangazia ukawatembelee, Roho wako Mtakatifu akawafikie mahali waliko. Bwana, ukawatendee mema, uwaguse na uwabadilishe, waokoe wale wanaoangamia katika dhambi, waokoe wale wanaoangamia katika uovu, waokoe wale wanaokufa katika dhambi, wasikufe bali wakaishi, wakauone wokovu wako. Bwana, ni asante, tunakushukuru na tunaliinua jina lako. Naombea watoto wako hawa Bwana, ukawabariki na ukawatende mema, ukawafungulia milango yako Milango ya baraka, milango ya uponyaji, milango ya kufanikiwa na milango ya kusimama na neno lako, na imani yao ikajengeke, kwa sababu utakapowabariki watajua kwamba Mungu huko. Basi na ikajulikana ya kwamba Mungu wetu huko, Mungu wetu sisi, wewe uko na hauchelewi wala ufiki mapema, unafika kwa wakati tunaokuhitaji. Baba, ni asante, inuliwa na utukuke. Asante Yesu kwa kutufia msalabani. Asante kwa ajili ya damu iliyomwagika msalabani, hiyo damu ya utakaso na ushindi. Tunaliinua jina lako kwa kuwa wewe ni mkuu, mfalme wa wafalme, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Amen.